Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alizindua na kuipa kibali sasa Tume ya Rais ya Kuboresha Mfumo wa Kodi kuanza kazi. Mheshimiwa Rais amefanya hivi ikiwa ni sehemu ya ahadi yake ya kuboresha mazingira ya biashara baada ya kufanya kikao na wadau wote wa biashara nchini. Pamoja na mambo mengine, tume hii itapitia na kusikiliza changamoto zote za mfumo wa kodi hapa nchini na kuhakikisha wanachukua maoni na kuhakikisha kwamba wanatengeneza mfumo wa kodi ulio rafiki na utakaowezesha kukua kwa biashara nchini, mfumo wa kodi unaotabirika na kutenda haki pale kwenye maeneo ambayo yanaonekana haki inahitaji kuboreshwa zaidi. Tunawaomba wadau wote, wafanya biashara na wananchi wote kutoa ushirikiano unaostahili pale ambapo watakapofikiwa na tume hii, ili waweze kusaidia kutoa mawazo yao katika namna bora ambayo serikali inanuia kuhakikisha inafanya katika kuboresha mazingira ya kodi na biashara. Kipekee, serikali inawapongeza wafanyabiashara na wananchi wote ambao wameendelea kushirikiana kwa karibu na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kwa kipindi chote, hasa kipindi cha robo ya kwanza ya mwaka wa fedha ya mwaka huu 2024-2025 kwa kulipa kodi wanazostahili kulipa na kuwezesha kukusanya trilioni 7.790 ndani ya miezi mitatu, ambayo ndiyo kota ya kwanza, robo ya kwanza ya mwaka huu 2024-2025. Haya ni ufanisi huu ni wa zaidi ya 105%. Aidha, TRA kama walivyoripoti hivi karibuni, kwa mara ya kwanza wameweza kukusanya ndani ya mwezi mmoja trilioni 3.018 makusanyo ya mwezi Septemba kama walivyotoa taarifa katika sehemu za kazi zao. Tunawapongeza Watanzania na wafanyabiashara kwa kuendelea kufanya kazi karibu na mamlaka hii na kuweza kutoa kodi kwa hiari. Kwa muktadha huo, serikali inaendelea kuwasihi wafanyabiashara na Watanzania wote wanaostahili kulipa kodi wafanye hivyo kwa hiari yao na kwa kushirikiana na serikali, kwa sababu kwa kufanya hivyo ndio uwekezaji wa maendeleo kwa Watanzania wote na pia ndio sehemu ya kuisaidia tume ambayo imepewa kazi katika kuhakikisha kwamba mazingira ya kukusanya kodi yanaboreka na biashara zinakuwa zaidi nchini. Vivyo hivyo, kupitia kwenu tuwaombe kuwafahamisha Watanzania na kutoa elimu kwamba kutoa kodi ni kuchangia maendeleo na kujenga thamani ya maendeleo ya nchi yetu. TRA kama ambavyo wamekuwa wakisema, na sisi tunaendelea kama sehemu ya kutoa elimu kuwaomba Watanzania wote, unaponunua ni haki yako kudai risiti ya EFD, na kwako mfanyabiashara unapouza basi ni wajibu wako wa kutoa risiti ya EFD. Yote haya tunayafanya katika kuhakikisha tunajenga uchumi wa nchi yetu. Tuwafahamishe Watanzania kutoa kodi ni uzalendo. Pamoja tujenge nchi yetu. Swali lako la mwisho, tunatoa wito gani kwa watu wanaobeza Mwenge wa Uhuru? Ndugu zangu wa Tanzania, duniani kote, kila nchi watu wana tunu za nchi yao wanazojivunia. Na sisi Utanzania ndio zawadi kubwa ambayo tumeikuta katika nchi ambayo baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere pamoja na Mzee Karume walitujengea. Mwenge huu, kama kutoka maneno ambayo nimetoka kuyasema, ndio kiashiria chetu na msingi wa upendo, amani, ushirikiano na Utanzania wetu. Kwa mtu ambaye anabeza Mwenge wa Uhuru, nadhani Utanzania wake nao hautambui vizuri. Kwa mimi ni waombe Watanzania wote, Mwenge ni chanzo cha mshikamano. Mwenge ni chanzo cha umoja. Mwenge huu wa Uhuru ndio uhuru wetu sisi. Ndio kiashiria kimebaki kutuonyesha kwamba sisi kama Watanzania tuko huru na tunasimama imara kama Watanzania. Miradi inayopita sasa hivi kwa gulio na Mwenge ni miradi ya Watanzania sisi, ambao miradi hiyo ndio inagusa katika maisha yetu ya kila siku. Hivyo niwaombe shime Watanzania wote tusimame imara. Mwenge ni wa kwetu, unatuunganisha, unatuweka pamoja, na tuna kila sababu ya kujivunia Mwenge na maendeleo ambayo unapita ukiyafanya, kwa sababu Mwenge huu waasisi wa nchi wakati wanaanzisha Walitutafutia sababu ya kutuweka pamoja kama Watanzania. Tuusimamie, ni mwenge wetu na ni uhuru wetu, na ndio tochi inayoashiria mapambano sio ya uhuru wetu tu kama Watanzania, lakini hata wale ambao wako nje ya Tanzania wanatutizama, wengine tuliwakomboa na wengine tunaendelea kuwapigania katika haki zao za kila siku. La pili, kuhusu waandishi wa habari wanapokwenda kwenye kufanya coverage kwenye, umesema zoezi la uandikishaji, lakini pili uchaguzi. Nimetoka kuzungumzia hapa wajibu wa pande mbili. Kuna mimi nikasema sisi kama serikali tutatimiza wajibu wetu. Kwanza, ulinzi wa waandishi wa habari, usalama wa waandishi wa habari ni kiu kubwa ya serikali hii. Naomba niwarejeshe kwenye kongamano lililopita mwezi wa 5 mwezi wa 6 mwaka huu, ambalo Mheshimiwa Rais alikuwa mgeni rasmi. Na yeye sio mara ya kwanza kuahidi na kusema kwamba waandishi wa habari au tasnia ya habari ni mshirika mkuu katika maendeleo ya nchi hii kwa kushirikiana na serikali. Hivyo usalama wa waandishi ni kipaumbele waweze kufanya kazi yao katika maisha yao ya kila siku. Sasa vitu sisi tutakavyoomba ili iweze kuwa kazi rahisi. Kwanza, kila mwandishi aweze kufanya kazi yake kwa kulingana na maadili na kanuni za uandishi wa habari. Pili, katika hilo hilo linaloendana na hilo, hakikisha unakuwa na kitambulisho chako, kwa sababu taratibu tunazozijua za kufanya kazi. Anaweza akatokea mtu hapa akasema mimi ni mwandishi. Sio kila mtu ataweza kukuamini kama ni mwandishi kama huna kitambulisho chako. Lakini tatu, tunajua tunatakiwa tuweze kuwa tunafahamika au tunakuwa identified kwenye mazoezi kama haya. Kama mwenye chombo cha habari ataweza, basi akupe kitu ambacho kinasema wewe ni mwandishi wa aina fulani. Lakini nne, tumeomba kwenye baadhi ya hivi vituo kuwe na watu ambao, maafisa ambao ukienda wewe ukijitambulisha wakupe utaratibu wa kufanya kazi yako na sio kukubuguzi. Kwa hiyo niwahakikishie waandishi wote muwe huru kufanya kazi yenu katika mipaka ya utaratibu ambao umewekwa, na sisi tutatoa kipaumbele kuhakikisha kwamba tunashirikiana na nyinyi kuhakikisha kwamba kazi yenu hairudi haipati vikwazo. Bwana Deus, unauliza kwamba kwa nini watu hawalipi kodi. Nimetoka kujieleza hapa kwa kina na nadhani limezungumziwa sana na limetufikisha kwenye hatua ambayo Mheshimiwa Rais amelazimika kuanzisha tume ya maboresho ya kodi nchini. Nadhani tafiti nyingi zinaonyesha kwamba kuto kulipa kodi inaendana na tamaduni ambazo tumejijengea na mazoea. Cha kwanza, inabidi tubadilike kama Watanzania. Kama nilivyotoka kueleza kwamba kodi ndiyo maendeleo yetu. Kodi ndiyo dhamana yetu kati ya sisi ambao kati ya wananchi na serikali katika kujenga maendeleo ya nchi yao. Kwa hiyo nirejee tena nilichokisema kwamba ni rai ya serikali kuwaomba Watanzania wote, awe mfanyabiashara asiwe mfanyabiashara, kutimiza wajibu wake wa kulipa kodi. Na nirejee sentensi ambayo TRA sasa wanaitumia kama kauli mbiu. Wewe unayepata huduma, ni wajibu wako kudai risiti ya EFD, hata kama ni bidhaa ndogo kiasi gani. Na wewe mfanyabiashara, ni wajibu wako kutoa risiti. Kwa mwendo huu taratibu, naamini tutaelewana. Lakini pia niwaombe tena kitu ambacho nimewaomba ndugu zetu waandishi, tusaidiane kutoa elimu. Elimu kwa mlipa kodi. Kila mtu ajue kwamba kodi hii ninayoitoa ndio dhamana yangu ya kuhakikisha kwamba serikali inafanya kazi yake vizuri na kuhakikisha kwamba tunapata maendeleo kama taifa. Bwana Ben, wa Tanzania walio nje, nadhani swala hili linafanyiwa kazi kwa hizi chaguzi zinazokuja, na wakati mwafaka ukifika tutatoa taarifa.